Mtazamaji wa Gift Online TV, ni mwendelezo wa sehemu ya 4 kwenye Last Round is Love. Pambano la mwisho ni mahusiano, pambano la mwisho ni upendo. Basi kaa tayari kuendelea kufuatilia, kusikiliza, kutazama. Usiache kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Nimefurahi sana kuona yule binti wa miaka 10 iliyopita haishi tena ndani yako, na sasa tuna simba jike shupavu mbele yetu. Sema unataka kula nini leo na mimi nitakununulia, alisema hayo Uncle Juma. Nataka kula nyama choma na sitaki unipimie, aliongea Sherin kwa msisitizo. Usijali, kama hilo tu bas limeisha. Mr. Juma alimshika mkono Sherin wakaondoka. Walienda kwenye hoteli moja ya kawaida sana. Waliagiza nyama choma na chipsi kidogo. Sherin alikuwa akashiba. Siku hiyo alifurahi sana. Unatabasamu muda wote. Kipi kimekufurahisha, ushindi wako au kula nyama choma? Mr. Juma alimuuliza Sherin wakiwa wanarudi sehemu yao ya mazoezi kwenye bracket wakiita gym. Green Lions amerudi, alipiga kelele Samueli, mmoja wa wanafunzi wa Uncle Juma. Samueli na wenzie wengine walienda kubembea Sherin juu ya huku wakishangilia ushindi. Mtaniangusha bana, aliongea Sherin huku anacheka. Muda huo huo aliingia mwanaume mmoja makamu akiwa amevaa suti nyeusi. Alitabasamu baada ya kumuona Sherin na wenzio. Dioj, aliita Uncle Juma kwa mshangao. Ndio, ni mimi rafiki yako wa muda mrefu Mr. Dioj. Alimsogelea Uncle Juma wakakumbatiana. Siamini, yani siamini kabisa, Uncle Juma alilia kwa furaha. Sherin na wenzio walibaki wakishangaa, hawakuelewa kinachoendelea. Aha, huyu ni rafiki yangu wa zamani, jina lake ni Dioj, msalimieni, alisema hayo Mr. Juma. Karibu sana Uncle Dioj, asante sana, nimefurahi kuona bado unaendelea kufundisha vijana, alisema Mr. Dioj. Sikutaka kukaa bure, acha tuongee ofisini kwangu. Uncle Juma na Mr. Dioj walielekea ofisini. Ulikuwa wapi siku zote? Uncle Juma aliuliza swali hilo. Nilipata kazi katika shule moja ya kuwaandaa walinzi binafsi, bodyguard, inaitwa Vanguard Security Institute. Nadhani umeshawahi kusikia, ni maarufu sana, alisema Mr. Dioj. Wow, ongera sana na hatimaye ndoto zako zimetimia, Uncle Juma alifurahi sana. Hazikutimia kama vile nilivyotaka mimi, lakini namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika. Nina shida moja muhimu sana, naomba unisaidie Swaiba, alisema Mr. Dioj. Shida gani hiyo? Wewe niambie tu, kama shida ni pesa, ninaweza hata kumkopa kwa ajili yako. Mr. Juma alionyesha kumjali na kumpenda sana rafiki yake. Shida sio pesa, shida ni kuwa shule yetu ina uhaba wa walimu wazuri, Mr. George aliweka kituo. Sasa mimi ninaweza kusaidia vipi hapo? Aliuliza Mr. Juma. Nakuomba sana ndugu yangu, usikatae uje kwenye shule yetu kama mwalimu. Wewe unafaa sana. Siwezi kukubali ofa yako. Siwezi kuacha wanafunzi wangu hapa bila mtu wa kuwaongoza. Nilijua tu hilo litakuwa kikwazo, ndo maana niliongea kabisa na uongozi na wamekubali kuwapokea vijana wako kwenye chuo chetu. Unasema kweli? Aliuliza Mr. Juma kwa kupayuka. Ndio, na kama huamini tunaweza kuwa na makubaliano ya maandishi na mashahidi, haina haja. Nimefurahi sana kusikia hivyo, ni vijana wangu watafurahi pia kusikia hivyo. Basi hilo limeisha, nitawapa wiki ya kuwa hapa na baada ya hapo nitaagiza mtu aje kuwa faster. Mr. Dioji aliyoaga akaondoka. Mr. Juma alikuwa na furaha sana, alijikuta na tabasamu kila mara. Anko, kuna kitu unatuficha? Aliuliza Sherin. Hapana, siwezi kuwa na siri yoyote, kila kitu changu mnakijua, alisema Anko Juma. Leo baada ya rafiki yako wa zamani kuja muda wote unatabasamu tu. Ah, kuna jambo moja nataka kuongea na nyie, ili ni kuhusu Uncle Dioj. Anataka nini? Alimuuliza Musa, mwanafunzi mwingine wa Uncle Juma. Sio jambo baya, anataka mimi pamoja na nyie tuhamie kwenye shule yao ya kuandaa walinzi binafsi. Woyo! Wote walianza kushangilia. Kasoro Sherin hakupenda kwenda huko, lakini aliamua kukaa kimya kwa sababu wenzie walifurahi kwenda huko. Uncle Juma na wanafunzi wake wote walihamia Vanguard, akiwemo na Sherin. Walipata mafunzo yote wanayotakiwa kujua kama walinzi binafsi. Kwa upande mwingine, anaonekana kijana wa miaka 27 akiwa CEO wa kampuni kubwa ya wafanyakazi wake walimwogopa sana, hawakuruhusu uzembe utokee. Kwa nini umechelewa kuingia kwenye kikao boss? Ni mimi au wewe? Nabil aliongea kwa kufoka. Nisamehe sana boss, sitorudia tena. Kulikuwa kuna foleni, alijitetea Mira. Toka nje, Nabil aliongea huku anapaa ishara na kuwa alifanya presentation aendelee. Mira aliondoka kwa huzuni. Nisamehe sana boss, sitorudia tena, nilikuwa kuna foleni, alijitetea Mira. Toka nje, Nabil aliongea huku anampa ishara ya kuwa alifanya presentation iendelee. Mira aliondoka kwa huzuni. Mida ya saa 1 usiku Nabil akiwa anarudi nyumbani kwake alinusurika kupigwa na risasi. Asante Mungu, haukuumia popote. Bi Helen alienda kumkumbatia Nabil. Mama, unaniumiza, usinikumbatie kwa nguvu bana. Naamini pia nitakukumbatia vile vile. Bi Athal, bibi wa Nabil, alienda kumkumbatia. Kila siku nakwambia unatakiwa kuwa na bodyguard lakini hutaki. Umeona sasa matokeo yake, na hao lazima watakuwa ni wapinzani wako, alisema Mr. Kian. Usiwe na wasiwasi baba, naweza kukulinda mwenyewe. Nabil alitoa bastola yake akatabasamu. Hakutaka kabisa kuwa na bodyguard. Mama, utafanya nini? Na Nabil hataki kuwa na mlinzi wa binafsi, aliuliza Bi Helen. Usijali, mimi nitamlazimisha mpaka atakubali tu. Vanguard ni sehemu inayojulikana sana na leo kutakuwa na ugeni, nataka nizingatie nidhamu, Mr. Dioge alizungumza. Ndio chief, walitaka wote kwa pamoja wakiwa kwenye ukumbi mkubwa uliopo Vanguard Security Institute. Akiingia Nabil na bibi yake Bin Athal walishuka ngazi taratibu. Nabil alionekana hakupenda kuwepo pale. Tabasamu hata kidogo, mjukuu wangu, tangia asubuhi umenuna tu, alisema Bi Athnat. Bibi, naomba uniache, unajua kabisa sitaki kuwa na bodyguard, ninajimudu mimi mwenyewe. Kwa nini unanilazimisha lakini? Aliongea Nabil huko anakunja sura. Karibu sana Bi Athal, Mr. Dej aliwakaribisha. Asante sana. Alimshika mkono Nabil, walienda kushuka ngazi. Kadri walivyowasogelea, Sherin alitambua Nabil. Huyu si ni mwanaharamu, ni Nabil, Sherin alijiuliza mwenyewe. Huyu ni mjukuu wako, hakika mmemkuza, ni miaka karibia 10 iliyopita tangia ni muone, alisema Mr. Dioge. Yani haikuwa kazi rahisi mpaka kufika hapa, haikuwa na mbishi sana, lakini mwenyewe akili nyingi pia. Leo nimeamua nije naye mwenyewe aje achague ni yupi atakubali kama bodyguard wake, alisema Bin Athal. Basi hapa amefika leo, lazima ataondoka na mlinzi wake binafsi. Njoo huku Mr. Nabil. Mr. Dioge alimuongoza, alipita mstari kwa mstari Nabil alivyoangalia kama ameona kitu cha ajabu, lakini alivyofika mbele ya Sherin alisimama, alimwangalia kwa makini. Nyanyua uso wako juu, alisema Nabil. Sherin hakufuata alivyoambiwa, alitetemeka kwa hasira na macho yalikuwa mekundu mno. Mbona ni jeuri hivi? Kwa hiyo hapa ndo kitu pekee mlichokifundisha na sio utii, aliongea Nabil kwa kufoka. Hapana, si kama unavyofikiria Mr. Nabil, huenda hayupo sawa. Hawa mabodyguard wanafundishwa vizuri sana, lakini wao pia ni binadamu, huenda hayupo sawa. Mr. Nabil alimtetea Sherin. Sikuambia apigane, nilimwambia anyanyue sura yake tu. Nabil aliongea karibu, alisogelea karibu ya Sherin, alishika kidevu cha Sherin akamnyanyua uso juu. Sherin alijikaza, hakutaka kuonyesha tofauti yoyote. Alisimama kwa kujiamini na alimwangalia Nabil bila kupepesa macho. Nabil alimwangalia Sherin kwa makini. Jina lako? Aliuliza Nabil. Iron Rose, alijibu Sherin kwa heshima. Jina lako halisi? Aliuliza Nabil kwa kufoka. Samahani mheshimiwa, huwa hatuweki wazi majina yetu halisi, alijibu Sherin kwa nidhamu. Jina lake ni Sherin, alijibu Mr. Dioge. Nabil alifumba macho yake kwa nguvu. Kwa nini nahisi kama kuna mtu namfananisha naye na sijui ni nani, alijiuliza Nabil bila kupata majibu. Nitamchukua huyu kama bodyguard wangu, Aaron Rose, aliongea Nabil huku ameweka mikono kwenye kifua, kwenye mifuko ya suruali yake ya gharama.
Mr. George, kama ulivyosikia, huyo binti anatakiwa kufika nyumbani kwangu leo kwa ajili ya kuanza kazi, alisema Binatal. Usijali Binatal, nadhani unajua vizuri huwa sivunji ahadi. Leo jioni kutakuta nyumbani kwako kuanza kazi, aliongea Mr. Nabil. Huku anatabasamu. Binatal alifurahi sana, hakutegemea kama mjukuu wake Nabil angekubali kuwa na bodyguard safari hii. Nimefurahi sana mjukuu wangu ukiwa na bodyguard, sitakuwa na wasiwasi sana ukiwa mbali na nyumbani. Nimefanya hivyo ili kumaliza kelele zenu zisizoisha. Nabil aliongozana na bibi yake kutoka nje ya lile jengo. Sherin aliwasindikiza kwa macho yaliyojaa maumivu na huzuni. Iron Rose, nakuomba ofisini kwangu, alisema Mr. George. Sawa chief, Sherin aliitika kwa nidhamu, kisha akamfuata Mr. George ofisini kwake. Nadhani umesikia kila kitu, leo jioni utakuwa nyumbani kwa Mr. Kia kuanza kazi yako ya kumlinda mtoto wake pekee Nabil. Samahani chief, naona kama sikupata mafunzo ya kutosha kuwa bodyguard. Ndo kwanza nina mwezi mmoja tangia nifike hapa. Bodyguard kwa nini asiende Style Butterfly? Nora ana uzoefu na yupo hapa kwa miaka 2 sasa, alisema Sherin. Najua kama Style Butterfly yeye ni mwanamke wa shoka, lakini kwa bahati mbaya Mr. Nabila hakumchagua yeye kuwa bodyguard wake, bali alikuchagua wewe na hatuwezi kupingana naye. Nataka ukumbuke pasivyo yale uliofundishwa na kiapo chako cha kuwalinda wateja wetu hadi tone lako la mwisho la damu, hakuna kurudi nyuma. Sijui tumeelewana? Yes chief, agizo lako nimelipokea. Sherin alitoka ofisini kwa Mr. Dodge. Akiwa kwenye corridor alikutana na Anko Juma. Mbona umenuna hivyo? Nani amekukera binti yangu? Alimuuliza Anko Juma. Anko, nimechaguliwa kuwa bodyguard na kibaya zaidi natakiwa kwenda kuanza kazi yangu leo. Naona kama bado sijaiva vizuri kuwa bodyguard na ninahitaji mafunzo zaidi. Kama hutojali anko, unaweza kuongea na Chief George ili aende dada Nora kwenye nafasi yangu, aliongea Sherin kwa kulalamika. Anko Juma alitabasamu. Hiyo ni habari njema sana Sherin, na kama mteja amekuchagua, mimi sioni haja ya kukataa kwenda. Kila mtu hapa anajua kuwa hata Style Butterfly anamuunganisha chini. Hakika wewe ni Iron Rose, hata Steel Butterfly anasalenda mbele yako. Niahidi kuwa utaenda na ulitafanya kazi yako vizuri, alisema Anko Juma. Nitakumbuka kiapo changu na hii leo ni ahadi yangu anko. Kuanzia leo kazi yangu itakuwa ni kumchunga mtoto tajiri kama kuku wa kienyeji. Kila atakapokwenda nipo nyuma yake kama mkia. Msiwe na wasiwasi kabisa, ataoga, atakula, atapumua. Sherin aliongea akiwa yuko serious. Anko Juma akaanza kucheka tu. Kwa hiyo hayo, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hii ni Gift Online TV.